Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharh Thalathatul Usul, Sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Qala rahimahullah, asema ma'rifatul asli athani wa huwa dinuhu, kujua msingi wa pili nao ni dini yake. Alladhi kullifa al'amalu bihi ma tadammanahu, ambayo mtu amekalifishwa, amewajibishwa kufanya kazi nayo. Min alhikmati warahmati, kwa kuwa inajumuisha ndani yake hikma na warahmati na rehma, wa masalihi khalqi, na manufaa kwa viumbe, wa darul mafasid anha, na vile vile kuijua dini vile vile inaondoa maovu mbali nao. Wa dinul Islam, na hii dini ya Uislamu, man taammalahu haqqa taammuli, yule ambaye kwamba atakayetafakari haki ya kutafakari, basi taamulan mubniyan ala alkitabi was sunna, kwa tafakur kama hii ni iliyoegemea katika kitabu na sunna, arafa annahu dinul haq, basi bila shaka atajua kwamba huo ndio ni Uislamu wa haki, ndio dini ya kweli. Wa annahu ad-dinu alladhi la taqumu masalihul khalqi illa bihi, na ya kwamba hii ndio dini ambayo kwamba maslahi yote ya viumbe hayawezi kusimama isipokuwa kwa dini ya Uislamu. Wala yanbaghi an naqisa al-islama bima alayhi al-muslimuna al-yawm, wala haifai tuupime huu Uislamu kwa hali walionao Waislamu wa leo. Vipi? Fa innal muslimina qad farratu fi ashya kathiratin, kwani Waislamu wa leo wamekwenda kuzidisha katika mambo mengi. Wartakabu mahadhira adhimatan, na wameingia katika mambo makubwa tena ya hatari. Hatta kaanna al-aisha bainahum fil bilad al-islamiyya, mpaka ikawa ya kwamba wale ambao kwamba wanaoishi katikati ya nchi za Uislamu, yaishu fi baadhi albilad alislamiyya, anaishi katikati baadhi ya nchi za Kiislamu, yaishu fi jawin ghairi islami, anaishi katika mazingira ambayo kwamba sio ya Kiislamu. Wa dinu alislamiyu bihamdillahi ta'ala, na dini ya Uislamu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, mutadhamminun li jami'i almasalih, imebeba manufaa yote allati tadhammanatha aladyanu sabiqa, ambayo kwamba hata dini zingine ambazo kwamba zilizotangulia imeweza kubeba. Tena mutamayizun alaiha bikauni salihan likulli zamani wa makani wa umma wa ummatin, na imepata ubora juu ya dini hizo. Kwa sababu gani? Kwa kuwa hii dini ya Uislamu inafaa katika kila zama, dini ya Uislamu inafaa kila mahali, dini ya Uislamu inafaa kila taifa. Wa maana kaunihi salihan likulli zamanin wa makani wa ummatin, na hii maana ya kuwa dini ya Uislamu inafaa kila zama, inafaa kila mahali, inafaa kila taifa, ni maana yake ni kwamba anna tamassuka bihi, kule kushikamana nayo hii dini ya Uislamu, la yunafi masalih al-umma, haikupingi wala haipingi manufaa ya taifa. Fi ayi zamanin wa makani, katika zama yoyote, zama zozote zile au mahali popote pale. Fadinul islam ya'muru bikulli amalin salih, kwa hivyo hii dini ya Uislamu inaamrisha kila kitendo chema, kila tendo jema.
Wa yanha an kulli amalin sayyi, na vile vile dini ya Uislamu inakataza kila kitendo kibaya. Fahuwa ya'muru bikulli khuluqin fadil, dini ya Uislamu inaamrisha kila tabia njema. Wa yanha an kulli khuluqin safilin, na dini ya Uislamu inakataza kila tabia ambayo kwamba ni mbaya, tabia ya kudhalilisha. Kisha Shekhe asema hadha huwa al-aslu thalith. Sasa anataka kutaja asli ya tatu, wa huwa maarifatul insan nabiyya. Kumbuka bado tuko katika al-aslu al-awwal, misingi mitatu. Kwanza ni maarifatullah, kisha maarifatu dinihi, kisha maarifatu nabiyihi. Hii maarifatu dini na maarifatu nabiyihi ametaja tu kwa ufupi. Tukimaliza inshallah hii ndo tunaingia sasa al-aslu athani. Hii sasa anaelezea kwa khulasa, asema al-aslu thalith wa huwa maarifatu al-insani nabiyahu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na msingi wa tatu nao ni kumjua nabii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kumjua inapatikana vipi? Anasema watahsulu bidirasati hayati nabii sallallahu alaihi wasallam, hii hupatikana kwa kusoma maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama kana alaihi min alibadati, na yale ambayo kwamba aliyokuwa akiyafanya katika ibada, wal akhlaqi, na yale ambayo alikuwa akiyafanya katika tabia zake njema, wad'awati ila Allah azza wa jalla, na hata vile vile kumwiga dawa yake, namna vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akilingania, wal jihad fi sabilihi, na jihad katika njia yake, wa ghairi dhalika, na mengineyo, min jawanibi hayatihi alayhi salatu wassalam, katika nyanja zote za maisha yake. Walihadha, kwa ajili hiyo, yanbaghi likulli insan, kila mtu, yanbaghi likulli insanin yuridu an yazdada ma'rifata nabiyihi wa imanan bihi, kila mtu yule ambaye kwamba anayetaka kuongeza kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuongeza ile imani yake, an yutalia min sairatihi ma tayassara fi harbihi wa silmihi, inampasa asome saira, maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kadri atakavyoweza katika nyakati za vita, yani katika nyakati za shida na hata katika nyakati za amani, wa shiddatihi wa rakhaihi, na wakati mgumu na wakati wepesi, wa jamii ahwalihi, na katika hali zake zote. Kisha Sheikh anaomba dua, anasema nasalullah azza wa jalla, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana minal muttabi'ina li rasulihi sallallahu alayhi wasallam, atufanye tuwe ni miongoni mwa wale wamfuatao Mtume sallallahu alayhi wasallam, batinan wa dhahiran, kwa ndani na kwa nje na kwa dhahiri, wa an yatawaffana ala dhalika, na atufishe juu ya jambo kama hilo, innahu waliyuhu walqadiru alayhi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.